Sina majeruhi hata mmoja kwenye timu yangu. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yamekizi vigezo kwenda kesho kupambana na Yanga kwa ajili ya kutafuta pointi tatu muhimu.
Karibuni kwa maswali. Yes, karibu.
Coach, mnaenda kucheza na Yanga ambao mpaka sasa hawajafungwa, lakini pia hawaonyeshi hata dalili za kufungwa. Tazama nyinyi mko katika nafasi za mwisho kule mkiani, mnaweza kujinasua angalau mweze kupata nafasi ya kucheza play-off. Unahisi unaenda kukutana na mchezo wa aina gani na timu ambayo haijafungwa na anakuwa mzuri sana katika kikosi yake nyumbani?
Naamini mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu Yanga anatafuta ubingwa na sisi pia tunajinusuru kushuka daraja. Kwa hiyo cha msingi tumekuja kupambana ipate pointi tatu.
Swali la pili. Karibu. Yeah.
Sawa. Kocha, unadhani swala ambalo limetokea muda sio mrefu kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wanaona kwamba timu yenu, kocha mkuu inaathiri vipi wachezaji wake, wakitegemea wewe kesho una mchezo mgumu?
Kwa timu sisi hilo hapo haituasili kwa sababu hilo timu tumeachia wahusika wana mpira wao. Sisi tumekaa na wachezaji kwa sababu wachezaji wenyewe wameshalitambua inatakiwa wafanye kazi yao ambayo inatakiwa kuifanya uwanjani. Kwa wajibu wa wachezaji wao ni kucheza, ili lingine management itafanya kazi yake.
Swali, karibu.
Pengine changamoto kwa kikosi cha Mbeya Kwanza Yanga ambapo mlianza ligi huku ligi kuu bara, tumeona mechi ya kwanza kabisa mliwafunga Mtibwa Sugar, lakini mpaka hivi sasa ambao tunazungumza hali si nzuri kabisa kwa upande wenu. Ugeni wa ligi kuu imekuwa ni kikwazo ama kipi ni kipi ambacho kiliwatatiza Mbeya Kwanza?
Ligi sio kikwazo kwa sababu tumeanza ligi na sisi ndio msimu wa kwanza kwenda kucheza kwenye ligi, lakini sisi tunaamini ligi ya saizi kila mtu anatambua kwamba ligi ni ngumu na kila mtu kajipanga. Kwa hiyo kipindi hapa tunachopitia sisi kwa matokeo mabaya ni kipindi cha mpito, ila naamini tutatoka hapa tulipo kusogea sehemu nyingine.
Swali la nyongeza.
Tukio lenu lililopita limewachia funzo lipi katika lile?
Hilo tukio lililopita mimi siwezi kulizungumzia, wako watakaolizungumzia wenyewe.
Asante sana coach.